Dorcas, usalimie hao watu wetu wa Loitoktok.
Bwana asifiwe. Our moderator to the presbytery na parish minister la PCEA. Bwana asifiwe. Thank you the People's Deputy President, na ninasemanga hivyo kwa sababu mimi nilimpatia kura na mimi sija Deputy President. Waheshimiwa wote wametembelea kanisa, ninajua Mungu atawabariki. Na tumekuwa hapa na Loitoktok si ambao ni warembo widows ambao tulitengeneza hata sako, wanaendelea kuonyeshana hata kama mtu hana bwana amepumzika, si kusema huyo mama amekufa pia. Kwa hivyo tumekuwa tukisaidiana, na pia wale vijana wangu nawaona wako hapa wengi ambao tumekuwa tukitembea pamoja tukisema tuachane na mambo ya madawa ya kulevya na tuachane na mambo ya pombe ambaye ni sumu ambaye inawafanya kufa tu na kuacha wazazi. Mungu anasema katika kitabu cha Exodus 3:7 inasema, the Lord said, I have indeed seen the misery of the people in Egypt, slave drivers, and I'm concerned about kama watu wameingia kwa taabani, na Mungu pia akiona anakuja kutenda. Kwa hivyo kia kama msukumo ile iko, mumesukumwa kabisa, biashara kupeleka watoto wenu shule, kukija mambo ya afya imedhoofika kabisa, hamuna pesa za kwenda. Mungu anasema na Mungu amesikia, na kama amesikia atatenda. Sisi ni kuomba Mungu anaona, asikie na atutendee mema, atubadilishie hali ya maisha, ndio tuweze kukaa kama binadamu ambaye aliumbwa awe na majivuno, anajivunia kuwa mwana watu wote wote. Angalizia, Mungu amesikia na atatenda. Mungu abariki.
Mimi nataka nikiwa hapa niseme siku William Ruto ameamua kunitoa kwa ofisi kwa sababu nilikataa mambo ya mauaji ya watoto, kataa mambo ya uongo na mambo ya kupora, kataa kuumiza watu ya mlimani. Akaita maseneta na ofisi. Huyu seneta huyu anaitwa Seki, aliitwa akapewa milioni 30 anitoe kwa ofisi, akakataa. Mimi nataka kusema siku mimi na jamii yangu nimetolewa nguo mbele ya dunia nzima, mbele nikabaki uchi. Huyu akafunika uchi wangu.
Hivyo mtu yote ananipenda, mtu yote ananipenda, turudishe mkono kwa tumusa. Na sana sana mimi najiuliza, anaweza aminiwa mali ya umma? Akipewa mali ya Kajiado hawezi iba mali ya Kajiado, kwa sababu angechukua ile milioni 30 na akule, si ndio? Kama anaweza kataa milioni 30.